Hiyo mama, umekuwa ukimwona binti yako anavyohangaika hapa kwenye stage, kwa sababu Agnes ni kisiki. Kwa hiyo ukasema leo hapana, ngoja nije nifanye maamuzi magumu.
Unajua nampenda sana Agnes.
Ndio.
Binti yangu wa pekee. Nisingependa kabisa kuona Agnes ananiletea mkwe wa ajabu ajabu. Hicho kitu hakipo kabisa. Na ndio maana nikaamua nije mwenyewe, nije kumchagulia Agnes mwanaume ambaye anafaa kuwa naye, ambaye anafaa mimi kumuita mkwe wangu. Yaani nikimuona mwenyewe ni relax.
Mama.
Nisikie raha. Si unanielewa?
Mama.
Sikiza binti yako.
Uliniambia nyumbani kwamba unakuja kunisupport. Kweli?
Sasa jamani, kwani Agnes, ngoja nikuulize. Mama anakuja kusupport wewe, mama ulimwambia unakuja kuperform hapa.
Hakuniambia kama anakuja kunichagulia mtu mimi wa kumpenda. Aliniambia anakuja kunisupport, hakuniambia kama anakuja kunichagulia mtu.
Kwani mama, tuanzie hapo. Mama, kwani huyu kijana ana shida gani? Sasa Mnyamwezi. Haya, njoo kwa mama mkwe hapo. Njoo kwa mama mkwe. Mama, kwani huyu kijana mpaka unamkataza Agnes, huyu kijana ana shida gani?
Anakujaje hivyo kwa mkwe wake?
Usimwangalie mama mkwe kibabe hivyo.
Wewe kijana subiri kwanza. Wewe unakujaje hivyo kwa mkweo?
Angalia.
Wewe nitakupiga wewe.
Mama, kwa nini? Kwa nini ulikuwa unamkataza huyu?
Nadhani bismillah mmeona kabisa kwa ujaji aliokuja nao kwa mkwe wake. Nadhani mmeushuhudia.
Lakini ngoja kwanza.
Lakini
ngoja kwanza. Lakini vitu kama hivi ni mabadilisha, anarekebishika. Halo. Si unarekebishika?
Ndio, lakini mimi ni Mnyamwezi.
Mama, huyu ni Mnyamwezi. Ngoja tumuulize binti yako. Agnes, wewe unapenda Wanyamwezi?
Kaka, nimekupenda. Mama, hauwezi kunichagulia mimi mtu wa kumpenda. Uliniambia unakuja kunisupport, sasa nashangaa unabadilika.
Nisikilize Agnes. Wewe ni mtoto uliyezaliwa kwenye mifupa ya watu.
Nalitambua hilo, na huyu ndo kijana niliyempenda. Huwezi
Ngoja kwanza. Ngoja.
Hello, hello.
Mr. Right, Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.